Janja ujanjani. Ujanja wote leo mfukoni.
Halo. Kamugisha. Huyo mbwa mbona mjampeleka hospitali? Nimekata tiketi ya ndege, nimelipia milioni 4 lakini mbwa bado hajapelekwa hospitali. Eh? Huyo mbwa ni mgonjwa, ndio maana nikakata tiketi ya ndege Kamugisha. Eh. Daktari nimemlipa shilingi milioni 4 kwa ajili ya huyo mbwa Kamugisha. Sasa tiketi ya ndege nimekata ya nini na mbwa nimepeleka hospitali Kamugisha? Alafu sikiliza Kamugisha vizuri. Nimetuma shilingi milioni 100, si umeiona kwa mama hapo. Afanye shopping ya vitu vya ndani, abadilishe masofa, makocha, abadilishe. Sitaki mimi mamangu apate shida Kamugisha, si umenielewa vizuri?
Kuna mtu kule ana hela. Mimi nataka nikarekodi nyimbo yangu kwa Ropa. Sasa napotaka kurekodi nyimbo yangu kwa Ropa pale, natakaje? Tunafika pale, yule maana anapenda mademu sana. Sasa nataka unafika pale unajilengesha lengesha ile. Ile wakati anakutongoza, najua lazima akutongoze. Wewe mke wako, usijali, mimi nakupanga vitu vyote. Yaani nakupanga vitu vyote, vitu vyote.
Mimi naogopa.
Unaogopa, usijali, unachofia nini? Wewe mke wangu bado nakuaminia, nakuaminia mke wangu. Sasa cha kufanya yuko pale jamaa anakuja. Sawa? Unafika pale najua jamaa lazima kutongoze. Kwa sababu lazima kutongoze. Mimi nitakufanya. Kabla mjafanya chochote, mtakuwa mnakaa pale, najua mtakuwa mnapata moja baridi moja moto. Mimi nakuja.
Sawa.
Nakuja pale.
Sawa.
Zingatia mokoto, unataka kwenda kutoa video, unajua ni nyimbo yangu mpya. Oya, wewe mwanangu. Tenda chapu chapu.
Mganizi. Sasa mganizi, nimekwambia unikate tiketi ya ndege ya kwenda kuangalia mpira Manchester United. Umekata? Wewe ndiye msemani kidogo kidogo, sema kidogo. Mganizi. Sasa sikiliza. Nakutumia shilingi milioni 200 sasa hivi. Nataka umtumie babu, maana babu naye ametuma message sasa hivi ana shida shida kidogo, tumbo linamuuma, imsaidie kwenda hospitali. Lakini tiketi ya ndege nataka wiki ijayo nikaangalie mechi ya Manchester United na Arsenal. Nilipia na tiketi za kule. Msubiri mganizi kupigia. Ndugu zangu bwana hawa. Unajua mimi naitwa Micho. Kwenye familia yetu nimelelewa peke yangu. Watoto ndugu zangu wengine ni maskini maskini. Mimi na degree 3. Na hii nyumba unaiona hapo ni ya kwangu na miliki mimi. Nina mali nyingi sana. Sasa naona binti unapita kwa miguu. Unaitwa nani?
Sofia.
Sofia, tukae chini hata kidogo tupige story mbili tatu kidogo tuweze kufahamiana. Mimi huku ni mgeni, ni hii nyumba nimenunua juzi tu. Alafu nimenunua bilioni 3.
Sawa, hamna shida kaka.
Hamna shida. Basi tungeenda pale kidogo, kuna kasehemu kazuri, kuna kaupepo, tukae tubadilishane mawazo kidogo. Lakini kwa binti kama wewe kutembea kwa mguu, alafu unakula vumbi, sio vizuri kiafya. Ndio maana siku hizi mabinti wanapata ma TB, wanapata mavitu kikuu. Binti kama wewe kwa ngozi yako jinsi inavyoonekana, kwa kuwa na mtu kama mimi, ukae na watu kama sisi wenye hela, tuende kupiga mastori kibao. Twende pale binti, usijali. Kwambia leta NS hapa. Na ujue hivi vibaa vya kidogo kidogo vya kimaskini vina shida sana. Mimi nishazoea kunywa zangu NS zile za shilingi 900,000 milioni. Hapa ni 90,000.
Hapana, ni ya kawaida tu kakaangu.
Sasa mimi nakuonea huruma wewe, hata rangi yako nikiangalia hiyo rangi sio ya kwako. Hiyo rangi ulio nayo. Wewe unaishi kuna nyumba ambayo sio ghorofa, hiyo ni nyumba. Hiyo sio nyumba, hiyo ni kibanda. Mimi sio kukaa nyumba ambayo sio ghorofa. Binti kama wewe, kazi yako ni kuwa na watu kama sisi. Sikiliza. Kama utanikubalia tu, tunatoka tunaenda benki na eka na deposit hela kwako kama bilioni 2. Mali yako wewe sio ndogo tena. Mali yako mimi nitatoa hata milioni 100, milioni 300, milioni 400, bilioni 5, mahali nitatoa.
Kweli?
Achana nao vijana vijana wadogo dogo wauni wanakudanganya. Mke wa mtu ni mpenzi wa mtu au uko single?
Niko single kabisa kakaangu.
Sasa kama uko single nimpigie simu mwanasheria wangu aje hapa tukubaliane kwa mkataba kabisa. Uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Uko tayari?
Ndiyo kaka.
Basi haina shida. Simu yangu ni iPhone 13, milioni 3 nimenunua. Hello? Robert Kasizwa. Uko wapi wewe? Uko wapi? Muda ule nakupigia simu uko wapi? Umekuja umeazima range yangu, umeondoka nayo wiki ya pili sasa hivi. Alafu hebu ulizia kwanza. Ile Discover 4 Na mafuta iko vizuri, kama service iko imetimia, njoo nafungua nimkabidhi gari. Huyu binti anatembea kwa mguu mpaka miguu inaota masagamba, kile upepo. Njoo na hiyo document. Niko Redstone hapo utanikuta. Yes, nimevaa shati langu nilinunua Ujerumani, shati langu nimenunua bei kubwa sana ujue. Wewe njoo sasa hivi hapa. Muda si mrefu atakuja na akija hapa tutasaini mkataba.
Hamna shida kabisa.
Mimi bwana napenda mwanamke mwaminifu, sipendi wanawake wauni.
Niko tayari, sijali kaka, sikudanganya.
Hello, samani bosi.
Robert Kasivo.
Eh,
Juzi ulikuja uniomba range yangu uende kutoe mahali ukweni. Mpaka leo range yangu nakaa nayo, unajua range ni shilingi ngapi?
na ni kweli naomba unisamehe kidogo bosi.
Alafu unabisha hii shati sijakupa mimi, shati ya kwangu hii nimekupa.
Hii ni kweli bosi, ya kwako bosi. Ya kwako bosi.
Mbona kupigia simu unachelewa?
Ah, nilikuwa kwa foleni tu, foleni nimechelewa, foleni kubwa. Ila nimeshachukua hapa.
Ah, nipe usitoe mkataba, subiri kwanza huyu binti uangalie.
Tayari. Ndio.
Kabisa huyu binti angalia saini hapa. Funua kwa hapa. Sasa ile Discover 4 Land Cruiser ikae tayari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya mkataba namkabidhi huyu binti moja kwa moja.
Ah, sawa.
Gari itakuwa ni ya kwake.
Ndio bosi.
Na naomba ile range yangu rudishe. Wewe magari yako na EST ndio magari ya hadhi yako.
Nani?
Wewe range unajua ni shilingi ngapi range? Range unajua ni shilingi ngapi?
Hapana.
Aisee, nitakupiga makofi hapo nikulipa milioni 200. Na mshahara wako mwezi huu nimekasirika nitakulipa milioni 4.
Tashukuru bosi.
Nimekasirika nitakulipa milioni 4.
Tashukuru bosi.
Mama tayari? Tayari. Sasa huu mkataba mimi unaniachia.
Ndio bosi.
Tabaki nao hapa. Okay. Kwa hizi peni gani unatumia peni? Peni ya shilingi 30,000 unatumia wewe?
Bosi. Maduka nilikuta pamefunga na nini?
Mimi nataka peni ya hadhi bwana.
Maliza bwana.
Uende mapema. Huyu ni mwanasheria wangu, ni kijana amesoma sheria, degree ya sheria, ana hela, mimi ndio bosi wake hapa mjini. Kwa hiyo ndio mkataba mama.
Jamani.
Niinuke hata kidogo nikuage, nikukabidhi, nikupe majumba na magari. Sawa sawa mama. Uko na mimi. Ujiamini ujiachie.
Kwa hamu na furaha sana, yaani sijawahi kukutana na mwanaume kama wewe.
Utaenjoy ukiwa na mimi baby. Kwani uongo?
Sisemi uongo, ni kweli kabisa, nasema ukweli mtupu.
Na hapa nikwambie tu kitu kimoja. Una passport?
Ndio nao, ndio.
Unayo? Basi nitafanya mpango kwenda London.
Haina shida, nitafanya.
Utafika London.
Hapana, sijawahi.
Achana na hao watoto wadogo watakupeleka si chemka bila kupeleka London.
Asante.
Uende Ibiza, Spain huko.
Sijawahi kwenda, natamani. Yaani, pengine ni Mungu tu anipeleke.
Na kabisa umeunganishwa na mimi tajiri.
Ndio maana. Ndio.
Mimi nina hela baby. Sasa ngoja tuende benki nikakupatia kama milioni 100 tu. Kama kufanya
Oya, babu nini mzee na hilo tambi lako mzee. Yaje mzee? Kwanza leo utanipa fidia, leo utanipa fidia leo.
baby.
Leo naje unatembea na wake za watu.
Mkaji na wewe mbwa.
Unatembea na hata kama mfuga mbwa.
Huyu ni nani?
Leo utanipa fidia.
Wewe ni nani kwani? Wewe ni nani?
Tembea na mke wa mtu unajua shilingi ngapi wewe?
Huyu ni mke wa mtu?
Unajua shilingi ngapi wewe kutembea na mke wa mtu wewe?
Jamani, wewe na kumbe ni majini eh. Wewe ni mke wa mtu au ni mashetani?
Eh? Kutembea na mke wa mtu unajua shilingi ngapi? Babu sasa vipi?
Kijana sikiliza.
Tena utanilipa zaidi ya milioni 10 wewe.
Kijana sikiliza, kijana sikiliza.
Utanilipa zaidi ya milioni 10.
Milioni 10 mimi sio kwangu hela. Lakini tena sikiliza.
Toa sasa, toa sasa, toa sasa, toa.
Sikiliza kijana, sikiliza.
Toa.
Mke wako aliniambia na mume. Na mkataba, soma, amesaini mkataba, soma mkataba wako.
Hakuna. Mkataba gani?
Soma mkataba huu mke wako amesaini mwenyewe. Sasa vijana vipi? Nyumbani ndio zote kama vizuri. Mke wako mwenyewe amesema ana mtu.
Mkataba gani huo wa kipuzi puzi? Mkataba gani? Yaani ina maana unamwandikisha mke wangu mkataba?
Nilimuuliza umeolewa, akasema hajaolewa.
Tumekubaliana nini? Tumekubaliana nini? Tumekubaliana nini?
Nilikuwa mwenzetu.
Njoo hapa, njoo hapa. Tumekubaliana. Wewe ni aje mpuzi tu. Muone. Tuanze tu kwanza mke wangu, achana na habari kama hii biashara sitaka nirudie tena mke wangu anasumbua sana.
Bope ya dhulumati, timu Gabon era Micho, mwaya wa kwanza kumiliki ndege hapa Moshi. Habari yao, utajiri mwenyewe. Toka hapo hapa.
Ujanja ujanjani, ujanja wote leo mfukoni. Udo.